Mwenyekiti wa kijiji cha Mutukanio, Samuel Omoyo, amesema kuwa mwanaume huyo anakabiliwa na mashtaka zingine 11 za kunajisi watoto tangu alipowekwa katika mkoa huo chini ya miezi 5 iliyopita.
Sasa ikawa ni afichiliwe na hiyo mambo ifunikwe, lakini kwa sababu ya hamaki ya wananchi tulikuwa tunataka kufikia jinsi ambavyo mtoto atasaidika, kwa sababu mama yake ni kweli anaweza hongwa na afanye na kubali, lakini mtoto atasaidika na jinsi gani? Kwa sababu mtoto mwenyewe lazima awe ameathirika kimawazo, kwa sababu ni mtoto wa miaka 12. Watoto ambao wametuletea complaint sisi kama nyumba kumi ni watoto wengi. Hata isipokuwa leo ilikuwa siku ya shule, mungeshangaa kwa sababu huyu jamaa anajisifu na pesa.
Alibaini kuwa wahasiriwa wengi na wakaazi walikuwa tayari kurekodi taarifa na polisi ambazo zitasaidia kukamatwa na kushtakiwa kwa afisa huyo wa makamo.
Anasema pesa kwake si shida, na ni kweli si shida, kwa sababu kama anaweza kabisa ingiana na atake kumaliza kesi ya defile, ambaye ndiyo kesi ambaye nadhani inaweza toshelezwa na mauaji kabisa. Kwa kweli tuliamini pesa zake zinaweza kuwa zikifanya kazi. Tafadhali Chief Officer, ingilia kati, huyu mtu ni mtu mbaya.
Msichana huyo wa darasa la 6 anasemekana alikuwa akifanya kazi za nyumbani ambapo mtuhumiwa alikuwa amekodisha majengo ya makazi kabla ya kumuingiza chumbani kwake ambapo alimnajisi. Teresia Wanjiku ambaye ni jirani alisema mtoto huyo alikuwa ameripoti kisa hicho kwa wanakijiji baada ya mshukiwa kuachiliwa chini ya ulinzi wa polisi.
Msichana alituelezea aliingia chini ya kitanda. Kuanzia hapo mpaka sasa hatukujua vile maneno imeendelea. Hii mambo ilikuwa imefunikwa, maana kijana alikuwa amerudishwa na alikuwa akijificha kwao. Tulikuwa na hiyo kopi. Jaina ahame, maana kwao ni si atoke mahali hapa. Wasichana wadogo hawaniogopi. Nimekuwa na walipoti na tusichana tudogo tudogo, vile amekuwa akiwaambia, akiwapita na kuwaeleza ile maneno ya uchafu. Nimekuwa na ripoti ya wasichana kama watano hivi, sasa hiyo ya miaka 13.
Hata hivyo, vyanzo vinasema mwalimu huyo alinunua uhuru wake baada ya kudaiwa kulipa shilingi 10,000 na kukubali kuwalipa wazazi wa msichana huyo 30,000 kama fidia. Wakaazi sasa wametaka polisi na serikali ya kitaifa katika eneo hilo kusonga kwa kasi na kumkamata anayedaiwa kunajisi watoto, wakisema wanachukua muda mrefu kufanya hivyo.
Mimi kile ningetaka kama ni serikali ya county government ya Lee, wanapoandika wafanyakazi they should check from the ground, wajue huyo mtu tabia zake ziko namna gani, kwa sababu hiki kijiji chetu kimeoza, hakuna haja ya kuficha.
Achukuliwe hatua kwa sababu yeye anatusumbua na yeye ni mtu anafanya vitendo na wakubwa ndio wanamtetea. Hiyo ndio tunakataa atolewe kwa hii kiti yeye iko naye. Mahali anakaa hapo uchumi ame kutoka hapa, na ama yeye anahama na bibi yake, waame na bibi yake, yeye anaweka hapa.
Wangoi Kamweru, Runinga ya Ebru.